Walionipa ya kwamba siku ya leo nitoe neno. Kwa hiyo Mungu awabariki. Najua neno hili nitatoa silo neno jipya, bali ni lile lile ambalo tunakuwa tunapewa kwa siku zote. Semeni amen. Inamaanisha mwenzako akikugusa usimuguse, mwambie niache nisikie neno la Mungu, kwa maana leo ni siku yako. Lazima siku ya leo barikiwe, lakini utabarikiwa ukifungua moyo wako. Siku ya leo utagusia neno fupi tu, lakini neno nzuri ambalo linaitwa kwa teme ambayo ni kubarikiwa. Semeni amen. Neno hili linaleta kwa kila mmoja apate kubarikiwa, bali mimi mwenyewe nisibarikiwe. Na utabarikiwa kufatana na moyo wako. Kabla tuanza neno hili, hata tusome kitabu kifupi tu cha Deuteronomy ambao ni Kumbukumbu la Torati 11, tunasoma 26 hadi 28. Tusikie inasema nini. Kichwa cha neno kubarikiwa. Hakuna mwenye kuwa tayari? Kumbukumbu la Torati 11, tunaanza mstari wa 26 hadi 28.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 kuanzia mstari wa 26 mpaka 28, Biblia inasema, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia neno la Bwana linasema eti kuna njia mbili, na hizo njia mbili, kuna njia ambayo itakubeba kwenye upotofu ambayo itasababisha usipate baraka, na kuna njia nyingine ambayo itasababisha wewe kupata baraka. Na utapata baraka namna gani? Utapata baraka ukijisikia kuenenda kwenye mapenzi ya Mungu, ukitumika mapenzi ya Mungu kama vile ipasavyo. Na utakosa kupata mibaraka ukikuwa wewe unaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Semeni amen. Hapo ni maneno mawili tofauti, na kupitia yale maneno mawili tofauti unajikuta sisi bado tunajichanganya, tunashindwa kujua namna gani tutapokea zile mibaraka. Lakini siku ya leo nakuambia, jaribu kutafakari na kuangalia namna gani unaweza kupokea baraka hizi kwa siku ya leo. Tukiteremka hapo chini kwenye kitabu cha Mwanzo, utakia kukutanisha Mwanzo 12:1 inasema eti Bwana akamwambia Abrahamu, toka nenda huko katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Semeni amen. Semeni amen. Heti Bwana anamwagiza Adamu, heti ondoka hapa sehemu ambapo ulipo, nenda sehemu ambapo nimekuagiza mimi, kwa maana ile sehemu ndipo utapata mibaraka. Semeni amen. Heti sehemu ambayo upo hakuna mibaraka, lazima ondoka, kwa maana hii si sehemu yako, lakini nenda sehemu ambayo utapata mibaraka. Na hapo hapo Abrahamu aliposikia sauti akaondoka. Alipoenda, alipofika sehemu ambayo ameagizwa na Bwana, na akapata kubarikiwa. Ndivyo na wewe pia nakutakia siku ya leo upate kubarikiwa. Semeni amen. Cha imani ambayo alikuwa nayo alipata kubarikiwa. Lakini sisi wa ulimwengu, ukiangalia siku ya leo tunakosa.
Imani ndani mwetu. Kakitu kadogo kanatupotosha kutokuwa na imani mbele za Bwana. Ni mambo kadha wa kadhaa ambayo yanaweza kasababishe sisi tusipate kubarikiwa. Na ukiangalia hapo kwenye kitabu cha Waebrania 7:7 kinasema eti wala haikunishtuki kabisa kwamba mdogo hubariki na mkubwa. Eti mdogo haweza kabarikiwa na mkubwa. Namna gani mdogo haweza kabarikiwa na mkubwa? Ukiangalia kitabu vizuri na ukisoma maandiko, nilipokuwa nikisoma Biblia nikajikuta kuna sehemu mbili ambazo mwanadamu anaweza kabarikiwe. Na hizo sehemu mbili mwanadamu anabarikiwa na anabarikiwa mwake kupitia nani? Kupitia baba yake na kupitia mkewe. Semeni amen. Ndipo unateka ile mibaraka, lakini kupitia kutokuamini kwako na kutokuwa na imani unakuja kukosa hiyo mibaraka. Semeni amen. Tunaendelea, hacha tuangalie wanani hao ambao wamepata hiyo mibaraka na wanani wale ambao walikuwa wakisujudiwa kwa ajili ya kupata hiyo lahana. Hacha tuangalie hao watu wawili ambao ni Balaki na Balaamu. Hawa ni watu wawili tofauti. Kulikuwa huyo Balaki na kulikuwa na Balaamu. Huyo Balaki alikuwa mtu gani? Huyo Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu na alikuwa mtoto wa Sipora. Na Balaamu alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye alikuwa akioneshewa, alikuwa akisema neno na linakushika, na akitumwa sehemu akifanya ile kazi ambayo ametumiwa na inatendeka. Kwa hiyo ilijikuta Balaamu alikuwa na karama zote, alikuwa na karama ya kubariki na ya kulaani. Na wakati alipokuwa na karama hizo mbili, alikuwa akizitendea haki. Ikatokea wakati fulani, hata tusome kitabu cha Hesabu namba 22:1. Tusome kitabu cha Hesabu 22, tunaanza 1 tuishie 2. Tunasoma mstari wa kwanza, kisha tunaruka tunaenda 22.
Kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. 2. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. 3. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani kitabu hiki kinatuelekeza vizuri sana kuhusu huu mtumishi wa Mungu na mfalme. Eti katika nchi ya Moabu kulikuwa mfalme, na wakati alikuwepo mfalme, aliposikia ya kwamba wana wa Israeli wanakuja wakienda na pigana, mfalme alishikwa na woga. Aliposhikwa na woga akaanza kutetemeka. Alipoanza kutetemeka akaita wazee. Alipowaita wakaanza kupeana mashauri, wakasema tutafanya namna gani na wana wa Misri wanakuja kututeka sisi. Hapo hapo mfalme alipokuja kukumbuka, akakutana kwenye mji kidogo, kwenye mji fulani kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii ambaye ana karama hizo. Hakwenda huku na huku, akachukua watu akawatumana, eti nendeni mkamuite Balaamu, nendeni mkamuite Balaamu.
Na walipoenda kumwita Balaamu, Balaamu akakataa hataenda. Semeni amen. Balaamu alikataa hataenda. Na wakati alipokataa, wakamtumia watu wa pili ambao ni kama vile bunge yote ikaenda kumwona. Ilipoenda kumwona, Balaamu alikuwa akikataa, lakini alipokuya kuona wanamuuzi, Mungu akamwambia nenda. Na alipomwambia nenda, akamwambia nenda, lakini usifanye hicho ambacho mimi nitaukataza. Semeni amen. Bali ufanye kile ambacho mimi nimekutuma, na utafanya kile kitu ambacho mimi nimeongea na wewe. Na Balaamu aliondoka akaenda. Alipoenda, lakini Mungu aliona ndani mwake muna nia nyingine, muna mawazo mengine. Alipokuwa njiani akienda huko Moabu, alikumbana na mambo kadha wa kadha. Aliposimama hakujua ni nini, naye akahuzunika. Akajaribu kupiga hata punda wake ambaye alikuwa akimsaidia siku zote kwenda sehemu yoyote ile anayotaka. Ilipofika vile, punda ikamuuliza, je, mbona siku zote mimi nakuwa nakupeleka? Bado haya bado hayawahi kutokea. Punda alipomwambia vile, Balaamu hakujua ni nini. Semeni amen. Hakujua ni nini na nini mipango ya Mungu. Punda ikasimama ikaenda. Punda ilipoenda ikafika sehemu, hapa kuna njia, hapa kuna pembe ya nyumba, na hapa kuna vyengine vitu. Punda ikaenda ikasimama kwenye pembe ya nyumba. Punda iliposimama pale, ikatokea Balaamu anapiga punda. Punda alipoipiga, punda ikatafuta iende ipite njia hii, ikakosa, ipite njia hii. Kumbe mbele ya punda kuna malaika akisimama pale na mpanga. Na punda alikuwa alishaona, sababu mwanadamu anawaza na Mungu anapanga. Kwa hiyo mipango yako wewe sio ndio mipango ya Mungu, kuna tofauti. Mungu mwanadamu atakupangia vibaya, lakini kwa kuwa wewe una Mungu, fahamu ya kwamba ubaya wote hautakubana, bali utapata kubarikiwa. Semeni amen. Bali utapata kubarikiwa. Balaki alipoendelea na safari, mfalme wa Moabu ambaye ni Balaki aliposikia ya kwamba Balaamu yuko njiani, alishikwa na furaha sana. Akashikwa na furaha. Aliposhikwa na furaha, akaondoka aje kumpokea. Na alipoenda kumpokea, Balaamu akakubali. Alipofika pale kwa mfalme, mfalme akamwelezea, mimi nimekuita hapa kwa sababu mji wangu unatafuta kutekwa, na mji huu unatafuta tekwa na wana wa Israeli. Mfalme alikuwa anaoga kwa maana wana wa Israeli walikuwa wamekwisha kushika nyingine miji, na waliposhika nyingine miji, mfalme wa Moabu akakuwa na wasiwasi ndani mwake. Na we bado unamtumikia Mungu na wasiwasi ndani mwako, lakini ukitaka kubarikiwa, toa wasiwasi ndani mwako. Semeni amen. Toa ile uoga ambayo unayo ndani mwako, utabarikiwa. Kwa kuwa mfalme alishindwa kutimiza, alishindwa kubarikiwa kwa sababu alikuwa na uoga ndani mwake. Alipomwambia Balaamu, Balaamu akamwambia, nahitaji ng'ombe 7 za kiume, nahitaji na ng'ombe na kondoo 7 za kiume, na munitengenezee madhabahu. Na walipomtengenezea madhabahu, kama vile mtumishi wa Mungu Eliya alivyofanya kwa wana wa Baali, kwa kuwashinda lazima alikubali atengenezee madhabahu. Na alipotengenezewa madhabahu na yakarambwa na wana wa Baali wakapata aibu. Lakini leo tuko kwa ajili ya hao watu wawili.
Walipomtengenezea madhabahu saba, akaondoka akaenda pembeni, akaanza muomba Mungu. Alipoanza kumwomba Mungu, akiomba Mungu kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli, Mungu akamwambia, hapana kuomba vile, bali enda kuwabariki wana wa Israeli. Semeni amen. Maombi akageuka. Maombi yalikuwa ya laana, lakini akageuka ya kuwabariki. Alipoambiwa na Mungu, akaja kwa mfalme akamwambia, mfalme, hawa watu siwezi nikawalaani kwa kuwa wana utukufu wa Mungu. Lakini mfalme hakusikia. Mfalme akamchukua akamwambia, hacha tuondoke sehemu hii twende nyingine sehemu. Tukienda sehemu ile tutabarikiwa, Mungu atajibu. Na walipoenda sehemu nyingine ile, nabii akamwambia mfalme, mnifanyie vile vile. Wakakusanyisha tena zile ng'ombe vile vile kama vile nimesema, ng'ombe saba na madhabahu ile ile saba. Wakaenda kuweka, akaenda kuomba. Alipoanza kuomba, maombi yakabadilika. Maombi yakabadilika. Maombi yalipobadilika, akajikuta anawabariki wana wa Israeli. Semeni amen. Akajikuta anawabariki wana wa Israeli. Na wewe siku ya leo upate kubarikiwa. Yule yote anayetegemea kupa laana alaaniwe yeye, lakini wewe ubarikiwe. Kwa maana maombi yalibadilika. Akaanza kuomba, Mungu wabariki wana wa Israeli wapate kushinda vita hivi. Mfalme aliposikia akamfuata akamwambia Balaamu, mimi nimekuleta laani hawa watu, kwa nini unawabariki? Akamuuliza, kwa nini unawabariki? Mfalme, nabii akamjibu mfalme, mimi natenda sawasawa na mapenzi ya Mungu kama vile anavyonijibia. Na yeye akupunguza kuongeza kile ambacho Bwana alikuwa akimwambia ndicho alikuwa akimwambia mfalme. Lakini mfalme kwa kuwa alikuwa na roho ngumu hakusikia. Akabidi atoka kaenda akampeleka karibu ya mji ambao wana wa Israeli walikuwa. Na alipompeleka karibu ya mji ule, akamwonesha wana wa Israeli wale, akamwonesha eti adui wako yule pale, adui yako yuko pale, namna gani utamshinda? Namna gani utamshinda adui wako? Utamshinda kupitia maombi na utamshinda kupitia imani. Lakini bali tunashindwa kumshinda Ibilisi kwa sababu ndani mwetu hatuna imani. Kwa sababu ndani yetu tunashindwa kumwomba. Bado tunamwomba Mungu vibaya, ndipo tunashindwa kubarikiwa. Lakini tukimwomba vizuri tutabarikiwa. Semeni amen. Walipoenda hapo, akatizama, akatizama. Alipotizama akaona njoo wale, okay. Alipowaona akasema okay, munifanyie vile vile. Kabla tuendelee, hata tusome kitabu. Hata tusome hicho kitabu cha Hesabu 24 1 hadi 9. Tusikie inasema nini.
Kitabu cha Hesabu sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, Biblia inasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa alimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila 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 kabila. Roho wa Mungu akamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, Yule mtu aliyefumbwa macho asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Mahema yako ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani yako, e Israeli! Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi. Na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke ni nani atakayemstusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na laaniwe kila akulaanie. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naona kitabu kinaongea vizuri sana kwa ajili ya ubarikio wao watu. Heti Balaamu akaenda sehemu ile akiwatizama wana wa Israeli hivi, akafika pale wakamtengenezea madhabahu yale. Balaamu akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, heti mfalme alimfuata sehemu ambayo Balaamu alikuwa akiomba. Balaamu akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, akawabariki wana wa Israeli. Alipowabariki wana wa Israeli, mfalme wa Moabu akashikwa na hasira nyingi. Akamwambia mfalme, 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 mimi sikuleta kwa ajili ya haya ambayo unayoomba, lakini nimekuleta kwa ajili upate kuwabariki hawa wana, upate kuwalaani wana wa Israeli. Mimi nimekuleta uwalaani wana wa Israeli, lakini unaenda kuwabariki mara tatu. Kwa nini umefanya vile? Kwa nini umefanya vile kwenda kuwabariki? Fahamu ya kwamba ubarikio wako sio kila mtu ambaye anaupenda. Ukishabarikiwa, utembeapo, uendapo, sio kila mtu anayefurahia. Lakini nitakuomba, jaribu kumwomba Mungu. Kubarikiwa kwako kupo na kuna kuja na kuna fikiria, kwa sababu hakuna vinavyomshinda Mungu. Ukikuwa kwenye magoti, kwenye maombi, kila kitu kinawezekana. Semeni amen. Kwa sababu ukiangalia Balaamu alishinda kwa ajili ya maombi na alishindwa kuwalaani wana wa Israeli kwa sababu walikuwa na Mungu, na ilikuwa ni taifa teule ambayo ilikuwa ikienda kwa malengo ya Mungu, ilikuwa ikimtegemea Mungu. Na wewe nakuambia, ukimtegemea Mungu utabarikiwa. Semeni amen. Na kubarikiwa kwako sio leo, sio kesho, lakini kubarikiwa ni imani. Ukiwa na imani ndani mwako utabarikiwa. Lakini wengi wanategemea wabarikiwe leo leo, na Mungu sivyo. Lakini Mungu anabariki sawasawa na wakati wake. Semeni amen. Na wakati wako ukifika utabarikiwa. Semeni amen. Na Mungu awabariki. Amen.
Bwana kubariki mahali umetoa pamepungukiwa pajaze. Bwana asifiwe. Tumesikia ametuhubiri habari ya ubarikio, amegusa kwenye kitabu, ameanza kwanza kitabu cha Kumbukumbu, akaenda kwenye kitabu cha Waebrania, akaenda kuhesabu, amesimamia kuhesabu kwa kusema habari za ubarikio. Kwa habari ya mwanzo, habari za mama wala Ibrahimu, wakati amebarikiwa akasema atoke nchi yake aende kwa hiyo nchi nyingine, ilikuwa ni mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile Bwana ametutoa Afrika akatuleta Marekani. Bwana asifiwe. Anagusa ni habari za ubarikio, akasema habari za ubarikio, ukibarikiwa watu hawapende. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kuna mtu kibarikiwa yeye ni chukizo kwake.
Lakini ukiwa upande wake hakuna atakayekuwa juu. Bwana asifiwe. Na atakapokuwa juu yako, ukimtegemea na ukimjua Mungu wa haki na kweli. Ukisema sema unamtumikia Mungu na njia mbili, haya, lakini ukimtumikia Mungu kwa haki na kweli, hata shetani asimame, hata maadui wasimame, watakuja njia moja, watasambaratia kwa njia ngapi? 7. Bwana asifiwe. Bwana kubariki. Ni neno nzuri, ulipenda kutuonya kanisa la leo tupate kuelewa kwa ajili ya baraka. Kuna mtu ametoka fasi, Bwana amemubariki. Kuna watu wanaenda, wanasafiri, wala wanatoka mahali pengine, wanakuja mahali pengine. Mungu anakuwa na shabaha na wale watu. Shetani ni mwivu, anakuwa na wivu na ile jamaa, anakuwa na wivu na ile kabila, anakuwa na jamaa na wivu na wale watu. Kwa ajili ya nini? Baraka zako watu wengi hawazifurahia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu anabakia Mungu, hajawahi kubadilika. Tunasikia habari za wana wa Israeli jinsi ametuhubiri, walipotoka huko wakafika katika nchi hiyo. Wakati walipofika nchi hiyo, mimi sitagusia, ninajua, lakini nitasema jinsi ameenda, na siko mhubiri, napenda tu kukunulu, lakini sitampitia yote. Akasema wakati alipoita, walipofika pale wakaita Balaki aende kulaani wana wa Israeli. Lakini Bwana akatenda mambo ya ajabu. Ilikuwa ni mipango ya Bwana. Bwana asifiwe. Na kama we leo Marekani unakuwa watu wanapenda wakulaani, kumbe hawajue mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu sio ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Lakini umtegemee, umtumikie kwake na kweli, ndio jambo la lazima. Umtumikie, usiwe njia mbili. Mungu atakuwa upande wako. Na baraka za mtu hakuna siku Mungu atazigeuza kwa mwingine, hapana. Kila mtu ana baraka zake. Ndio kitabu ametuambia leo, kichwa cha neno baraka, kubarikiwa. Tunabarikiwa kwa vile tunavyomtumikia Mungu wetu kwa haki na kweli. Na wana wa Israeli walikuwa ni kundi la Mungu, hata wanatenda dhambi, ile ni taifa lake. Utakapoenda seme mimi ninaenda, ninatuma niende kulaani nyumba ya fulani, wewe peke ni kama vile unafika kwenye nyumba ya beto, unapiga marto inadunda. Ndivyo gisi na wana wa Israeli walikuwa. Yeye anaenda kulaani, Mungu akiageuza maombi ikakuwa kubariki. Bwana asifiwe. Sio jambo rahisi, ni jambo nzito. Ndio maana Mungu anabakia Mungu anayemtegemea. Usibabaike, Mungu wetu anatupenda, anatujali. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Asante sana, tunashukuru kwa mchana wa leo. Tunaomba sasa Tresor muombe mtumishi neno hili libaki kwetu na kwake. Amena.
Tunaomba kwa jina la Yesu. Mtakatifu Mungu, ni mahali hapa umesema kwamba kuna mwingine mfalme mzuri kama wewe. Baba, angalia mtumishi wako amesimama mbele.